Tatu saa ya hip hop. Professional DJ Dare alikuwa akizichapa na zimelia kweli kweli. Hapo kwenye background nasikia dundo bwana la Zila Sala Sala, pumzike kwa amani mwanetu kabisa. Kabla sijaanza kurap nishaitwa Godzilla. Yaani muda mrefu alikuwa msumbufu mtani. Dar es Salaam yuko hapa Basupa mwenyewe bana, Young Dee amekuja na unajua na project yake mpya imeshatoka. Ila karibu sana Dar es Salaam. Karibu sana bwana.
Asante sana. Feels good to be here. Feels good to be here.
Yes, tulikuwa tukimzungumza Zilla hapa. Unakumbuka nini kumuhusu Godzilla? Unaweza kusema nini kumuhusu?
Unajua Zilla ni mshikaji ambaye nimekuwa naye, yani tumetoka pamoja katika kipindi kimoja. I mean, sio pamoja like pamoja, lakini katika era ambayo yani tulikuwa tunakutana sana katika kipindi wote tunataka kutoka, tuna hasira toka tunajitafuta kipindi hicho. So na hata baadaye yani mpaka anafariki, nadhani ilikuwa ni wiki moja tu nimetoka kukutana naye, ameniachia flash na movie, kanielezea movie ni kali sana, iangalie, akaniwekea, unajua yani mpaka anafariki ninayo flash yake. So ni mshikaji ambaye yani ataishi milele kwenye maisha yangu kwa sababu tumefanya vitu vingi toka tuna coming up. So yeah, RIP Zizi.
Rest in peace Zizi. Ukiacha Zilla, pia game unaikumbuka vipi kwa wakati huo? Sasa hivi hali imebadilika sana, mashabiki wengi wapya.
Yeah. True.
Kuna wale ambao wameingia kwenye kushabikia Bongo Flava ikiwa ni miaka mingi imepita tangu Dar es Salaam waingie kwenye mainstream ya muziki.
Kweli, yeah. Kweli kabisa, kweli.
Nini unaweza kukumbuka wakati huo?
Nakumbuka kwa sababu ni muda ambao wasanii tulikuwa katika era ambayo tulikuwa tunasupportana, tunabebana sana, tunategemeana sana, na ilikuwa ni umoja ni nguvu. Kama unakumbuka kina Mtuche ilifanya poa, so watu walikuwa wana michano ilikuwa, yani ilikuwa ina, yani kulikuwa kuna vitu vingi unajua, na naweza nikasema huwezi kucomplain kwa sababu ni muda, lazima vitu vinabadilika na muda.
Ah, noma sana. Makundi kibao yani rap. Mambo lazima ya change.
Yeah, lakini yeah, nashukuru Mungu kuwepo katika kuexperience kuona hizo nyakati zote na kuona mabadiliko yote haya.
Una feel unahisi ushawishi wako kwenye muziki kwa vijana wengi, kwa maana ya tulimwona Baisa anaanza akiwa mdogo sana, kuna watu walivutiwa naye na kuna wazazi inawezekana walikuwa wakiwanyima nafasi ya watoto wao kufanya muziki, lakini baada ya kumuona Baisa mambo yakawa rahisi kidogo.
Yeah. True. Yeah. True.
Kwenye era yako umetoka ukiwa mduchu sana, una feel kuleta ushawishi kwa vijana wengi kwenye game na wengine labda unawajua kabisa?
Ndio, kweli. Na kuna wapo ambao wanasema, wapo ambao hawasemi, lakini ushawishi upo kwa sababu kama unakumbuka kipindi kile baada ya Baisa hakukuwa na mtu mwingine tena mpaka nilipofika mimi, then baada ya mimi wakaja watu wengine. So that's akasema kama vile ambavyo mimi nakubali Baisa ana ushawishi kwenye mziki wangu, lazima kuna watu lazima watakuwa na mimi na ushawishi kwao, kwa sababu mimi mwenyewe nimejifunza vingi sana na mpaka leo hii kutoka kwa Baisa. Yeah.
Yeah. Ba Dar es Salaam huyo hapa bwana.
Rapa huyu hapa. Yeah.
Ah, rapper.
Bana, huyu hapa ni Ngadu hapo, itatu ni Ngadu.
Hii ni story ndefu, interview itaisha kabla.
Ni nini hiyo?
Noma sana.
Hii ni tattoo ambayo, hii tattoo kwanza ni story ndefu kama nilivyokuambia, kwa sababu imechorwa kwanza na watu watatu tofauti na siku mara tatu tofauti katika nyakati tatu tofauti.
Ah, kwa imebadilishwa badilishwa.
Kuna vitu ina vitu vingi, kuna vitu vingi, kuna kila moja ina maana yake humu ndani.
Ah, okay.
Si ndio?
Yeah.
Bwana, miongoni mwa ngoma ambao nilikuwa nasikiliza mida fulani mchana mchana hivi ni ile Furaha. Miongoni mwa ngoma langu nalikubali sana.
Yeah.
Hasa katika kulisikiliza bwana, nikaja kukuta kuna verse ulisema umenifanya sasa hivi napenda suit, sasa hivi natamani kuoa, nahisi kama umri unaruhusu. Miaka 6 imepita hilo verse uliweka. Afu baada ya hapo miaka 2 mbele ukaja kutoa goma lako, mama leo naoa, lakini hadi leo huwezi amini eti Paka Rapa hajawahi kuoa. Shida nini?
Lakini wanasema unajua, unajitabiria, unaambiwa jisemee mambo ambayo unatamani yatokee. So bado nipo katika, kwa sababu ni jambo la heri unajua. So nilisema hivyo kwenye furaha kwa sababu nilikuwa in love, kama nyimbo unajua ukiwa in love unatamani kuoa hapo hapo. So ni muda tu utapofika, haya mambo yote eventually yatakaa mahala pake.
Watu wanaweza kufanya goma la kupata ama verse la kupata hata asubuhi.
Mpaka sasa umeona sasa.
Asubuhi kabisa.